Jambo na karibu JCTV, chombo chako cha habari ambacho kinarusha matangazo yake moja kwa moja kutoka Johannesburg nchini Afrika Kusini. Karibu kusikiliza matangazo yetu ya leo Jumatatu, Juni 29, 2026. Tulionayo hii leo: mbivu na mbichi kujulikana hiyo kesho hapa nchini Afrika Kusini. Maandamano makubwa yanatarajiwa kufanyika kesho kote nchini Afrika Kusini, ambapo makundi mbalimbali ya wananchi yanapinga uwepo wa wageni wasio na vibali vya kuishi hapa nchini. Viongozi wa jamii mbalimbali zinazopatikana nchini Afrika Kusini wana wito gani kwa serikali ya Afrika Kusini?
Lazima wafungulie wakimbizi kambi, kwa sababu maisha ya kuishi katika miji watu hawa hawapendi watu waishi pamoja. Kwa hiyo acha waweke wakimbizi kwenye makambi. Yule ambaye ataamua kwamba aishi katika miji aendelee kuishi katika miji.
Ni Shomari Karabe huyo, kiongozi wa jamii mojawapo ya Wakongomani wanaoishi hapa nchini Afrika Kusini. Utamsikia kwa mapana na marefu baadaye, usiondoke. Shirika la fedha la kimataifa IMF yatoa ufadhili mpya wa dola milioni 344, lakini yakemea kuhusu fedha za umma.
Wakati usaidizi kama huu unatolewa, huenda wengi ambao ni viongozi wanakamata kwanza sehemu yao na raia wa kawaida hawafaidike.
Ni mbunge mstaafu Kizerbo Kasereka Watevwa ambaye alikuwa mchaguliwa eneo bunge la Beni huko Kivu Kaskazini. Utamsikia kiundani baadaye. Kuna hayo na mengine mengi, na kuomba tuweze kuandamana sote hadi tamati. Naitwa Bedi Jean de la Croix, karibu. Na sasa tuangazie kwa kina taarifa zetu. Makumi ya raia walihama makazi yao huko Beni kutokana na shughuli za wanamgambo wa ADF. Mengi zaidi na Ramadhani Kahambwe.
Kulishuhudiwa kuhama kwa wakazi usiku wa kuamkia Jumapili tarehe 28 Juni 2026 katika mji wa Oicha ulioko takriban kilomita 30 kutoka Beni mkoani Kivu Kaskazini. Wakazi wengi walielekea upande wa magharibi mwa mji huo wakikimbia hofu. Hali hiyo ilitokana na milio ya risasi iliyosikika kwa zaidi ya dakika 30. Kwa kuhofia uwezekano wa waasi wa ADF kuvamia eneo hilo, wakazi wengi walikimbia makazi yao na kuelekea katikati ya mji kutafuta usalama. Meya wa Oicha, Faustin Siluhere, alieleza kuwa milio hiyo ya risasi ilitokana na mkanganyiko kati ya makundi mawili ya vikosi vya usalama. Ni kweli kulikuwa na milio ya risasi katika mji wa Oicha kwenye mtaa wa Makaiko majira ya saa 8 usiku. Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, kulikuwa na mkanganyiko kati ya makundi mawili ya vikosi vya usalama kutokana na kutokuwa na neno la siri la pamoja. Hilo ndilo lililosababisha watu kudhani huenda kulikuwa na uvamizi wa waasi wa ADF, alisema. Kwa mujibu wake, mkanganyiko huo ulisababisha wakazi wengi kuhama kwa hofu, jambo lililoleta athari mbalimbali. Wito wa utulivu na umakini. Meya huyo aliwataka wananchi kuwa watulivu, akisisitiza kuwa vikosi vya usalama vinaendelea na doria na viko kazini ili kuzuia shambulio lolote la adui. Pia aliwasihi wakazi kuwa waangalifu na kuepuka kuamini au kusambaza uvumi unaoweza kuongeza hofu miongoni mwa wananchi. Asubuhi ya Jumapili, baadhi ya wakazi waliokuwa wamekimbia walianza kurejea majumbani mwao. Hata hivyo, hali ya hofu bado inaonekana miongoni mwa wananchi licha ya uhakikisho uliotolewa na mamlaka.
Ni ripoti yake Ramadhani Kahambwe.
Kwa habari za haraka, za kina na za uhakika kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na zile ambazo zinamgusa mkongomani aliye nje, usikose kusikiliza JCTV. Usikose pia kusubscribe, comment, like na kushare. JCTV ni jicho lako.
Shirika la fedha la kimataifa IMF imetoa ufadhili mpya wa dola milioni 348 kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini imekemea kuhusu fedha za umma. Awali nilifanya mazungumzo na mbunge mstaafu ambaye alikuwa mchaguliwa wa eneo bunge la Beni huko Kivu Kaskazini, Kizerbo Kasereka Watevwa, kutaka kupata mtazamo wake. Nilimuuliza kama mkopo huu utasaidia kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufadhili miradi ya maendeleo. Kizerbo Kasereka alianza kwa kutoa mtazamo wake.
Sema huu ungeweza kuwa wa manufaa kama raia kufaidika na kuweza kuboresha maisha ya wakongomani wenyewe. Lakini cha kushangaza ni kwamba wakati usaidizi kama huu unatolewa, Huenda wengi ambao ni viongozi wanakamata kwanza sehemu yao na raia wa kawaida hawafaidike, na ndiyo maana misaada inakuja mingi ndani ya DRC, lakini raia wanaendelea kuishi maskini. Huenda hata misaada ni mingi na hakuna ambacho tunaboresha maisha ya Wakongomani, na hiyo ni shida kubwa ambayo tunakuwa nayo. Lazima wakati kunakuwa usaidizi kama hiyo kuweze kuwa mabadiliko ndani ya maisha ya Wakongomani, na hapo ndipo wataona manufaa ya misaada mbalimbali ambayo inatolewa na vikundi hivi ama vingine.
IMF yenyewe imesema kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepiga hatua kubwa sana za kimaendeleo kwenye sekta ya madini, na umetoka kusema kwamba hakuna kinachoonekana kwa raia wa kawaida ambao wanahangaika. Nini mtazamo wako kuhusiana na ripoti ya IMF?
Mtazamo wangu ni kwamba wale ambao wanatoa misaada wangeweza kubadilisha namna nyingine ya kuweza kutoa misaada hii, ili wakati misaada inapotolewa isiweze kufikia mikononi mwa wale ambao wanakuwa wizi wa mali ya serikali, lakini iweze kutolewa kuangalia watu gani wanaweza kuimiliki vizuri na kuweza kuwa ya manufaa kwa maisha au maisha ya Wakongomani iweze kuboreka, kwa sababu hiyo ni nia ya wale ambao wanaotoa misaada, ni kuona namna gani maisha ya Wakongomani yaweze kuboreka.
Bila shaka. Na unadhani mikopo hii ina athari gani kwa deni la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Hiyo ni shida ingine ni hiyo, kwa sababu mikopo hiyo wakati inapotolewa huenda ni madeni ambayo Jamhuri ya Kidemokrasia itaenda kuilipa, lakini wakati haina manufaa fulani kwa maisha ya Wakongomani, huenda DRC itaenda kudidimia ndani ya madeni, na huenda wale ambao wanakuja nyuma yetu ambao wataweza kuteseka kuweza kulipa madeni hayo. Lazima ingeweza kuonekana kitu kifanyike ili kuweze kuboresha maisha ya Wakongomani na hata generation future ziweze kuona kama ambao waliotangulia waliweza kufanya vitu vya manufaa, lakini siweze kuwa kama ambao tunaifanya leo, kwa sababu Wakongomani wanaishi maskini ndani ya nchi ambayo tunaita tajiri, ambayo inakuwa na mikopo mingi, ambayo inapata misaada mingi, lakini hakuna ambacho kinachoendelea, kwenda watu waendelea kuishi ndani ya umaskini ambao hauna ya kusema kabisa.
Kwa mali ilizo nazo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nadhani ni nchi ya kuchukua mikopo kwenye taasisi za kimataifa?
Mali ambazo tunakuwa nazo ndani ya nchi, hatuweza kuwa na watu ambao kuweza kupata mikopo. Hapa juma ambayo imepita nimeweza kutoka ndani ya mji wa Mbuji-Mayi ambako kumegunduliwa tena alimasi kubwa ambayo inaweza hata kuleta kiasi kikubwa cha pesa, lakini huenda Wakongomani tunaweza kupata mikopo, hatuwezi kujitegemea, ijapo tuna uwezo wa kuweza kujitegemea wenyewe, na hakuna tena budi ya kuweza kukamata mikopo.
Haya, tumalizie na hili sasa. Ujumbe wako kwa serikali ni upi?
Ujumbe wangu kwa serikali ni kwamba sisi viongozi wa serikali tusingeweza kuishi ndani ya nchi yetu kama sisi ni wakimbizi au kama sisi wageni au kama sisi Wakongomani. Huenda tunapora mali ya serikali kwenda kununua manyumba ugenini, na ingewezekana tuweze kufanya vitu ambavyo vinakuwa kwa manufaa ya Wakongomani, ingekuwa kitu cha maana na Wakongomani wenyewe waweze kuona faida ambao tunawaletea, na kwa sababu tunasema tunakuwa ndani ya kidemokrasia, ni utawala wa raia kwa manufaa ya raia wenyewe, ingeonekana isiwe kwa midomo tu, lakini iwe vile kwa matendo, na kwa namna gani nchi yetu itaweza kuendelea na kwenda kuona kwa mafanikio ambayo tunayatarajia.
Na mwisho kabisa, maandamano makubwa yanatarajiwa kufanyika kesho kote nchini Afrika Kusini, ambapo makundi mbalimbali ya wananchi yanapinga uwepo wa wageni wasio na vibali nchini hapa. Waandamanaji wanadai kuwa ongezeko la watu wasio na nyaraka halali limekuwa likichangia changamoto za ajira, huduma za kijamii na usalama katika baadhi ya maeneo ya mijini. Hata hivyo, mashirika ya haki za binadamu na viongozi wa jamii wameonya dhidi ya matumizi ya lugha ya chuki na vurugu, wakisisitiza umuhimu wa maandamano hayo kufanyika kwa amani na kwa kuzingatia sheria. Vyombo vya usalama nchini Afrika Kusini vimeeleza kuwa vimejiandaa kufuatilia hali hiyo ili kuhakikisha usalama wa wananchi wote na kulinda mali wakati wa tukio hilo. Wananchi wametakiwa kujiepusha na vitendo vyovyote vinavyoweza kusababisha machafuko na badala yake kutumia njia za amani kueleza hoja zao. Awali nilizungumza na Shomari Karabe ambaye ni kiongozi wa jamii mojawapo inayoishi hapa nchini Afrika Kusini, jamii ya Wakongomani. Nilitaka nipate mtazamo wake au nijue ni ujumbe gani ambao wanaotoa kwa wanajamii ambao wao wanaongoza kuhusiana na maandamano haya ambayo yanapangwa kufanyika hiyo kesho.
Nadhani sio jambo la kuweza kuanzilia upya kueleza watu nini kinachoendelea, lakini kwa kusema kama ulivyosema, maandamano yanaendelea sehemu tofauti.
Na maandamano hayo yanaendelea sehemu tofauti tofauti, yakiwa mojawapo ni maandamano ambayo yako tulivu, mengine yanakuwa ni maandamano yasiyokuwa tulivu. Hapo jana nadhani upande wa Johannesburg kulikuwa na maandamano ambayo watu wachache tu wa Dudula March and March walikuja kule Rosettenville, na imeripotiwa kwamba kuna mgeni mmoja, sijui hajulikani ni mtu wa nchi gani, kauliwa huko Rosettenville, na polisi naona kuna ripoti ambayo imetolewa sasa hivi, ila hawaja confirm kwamba au huyo mtu ni mtu wa kiasi gani. Nini tunaweza kafanya kwa kuweza kusaidiana na familia zetu ikiwemo sisi wenyewe, kwa sababu kumbuka, hata kama sisi ni viongozi, vile vile sisi na wenyewe ni wakimbizi ambao wanaathirika moja kwa moja na hali hii ya maandamano yanayoandaliwa tarehe 30 ya mwezi huu. Kitu tunachokiomba tu ni kwamba tumeshaona sisi wote kwamba serikali ya South Africa haipo kabisa kwa kuweza kusaidia wageni. Serikali ya South Africa inakimbia au inajificha nyuma ya ndugu zao wakifanya kazi yao ya uchafu. Hapo namaanisha kusema vyote vile ambavyo tunaviona vinavyoendelea, sio kwamba serikali haijui, serikali inajua na hawapendi kusaidia. Na kwa kuweza kuonesha kwamba hawataki kusaidia, ni kipindi wageni wanapokwenda polisi, kama vile polisi kwenda kufungua case kuhusu uhalifu fulani, kama wamepigwa au walipata tatizo fulani, polisi inakataa kuwafungulia watu hao makesi. Sasa hiyo inaonyesha kwamba kama serikali inajua nini wanachokitaka. Pili ni kuona mfumo wa watu kutokupewa vibali vyao kutokupewa mihuri ya kuweza kuendelea kuishi katika nchi. Kila mtu anapokwenda anapewa fine ya kusema kwamba wamekaa muda mrefu bila wenyewe kwenda kuongeza muda wao wa kuweza kuishi katika nchi. Hiyo inaonyesha kwamba sio hao watu wa kawaida wanaofanya maandamano, lakini serikali inajua nini kinachoendelea. Nini tunaweza kuambia wandugu zetu ni kuwa makini, tusikuwe natembea ovyo kabla ya tarehe 30. Kama leo unaweza kwenda ukanunua mikate yako, maziwa unaweka ndani, sukari, ili vitakavyokuja. Kumbuka watoto wetu wengi hawaendi shule, na watoto tunajua namna gani watoto wanavyokula. Kwa hiyo tujiami kuwa na chakula ndani ya manyumba, hiyo nadhani itatusaidia. Pili, tumefanya statement kwa SAROF, Southern African Refugee Organization Forum. Tumefanya statement ya kuweza kuonyesha hali ilivyo na kuweka namba ambayo imetolewa na UNHCR ya kuweza kupiga kama ni wakati wa kawaida, namba ya kawaida kila mtu anaifahamu. Vile vile watu wanaweza kaipiga weekend, Saturday, Sunday ambako hawafanye kazi. Vile vile hiyo namba na yenyewe tumeiweka ili watu waweze kuweza kuwapigia kama kunatokea tatizo fulani katika eneo lolote lile ambalo ulipo. Pili, tuliwaambia watu wanaweza kapigia viongozi wao wa communities kama mimi au mwingine, viongozi wa Mbondo mahali kote walipo, kwa mfano unaweza kawapigia ili wanatuambia nini kinachoendelea, tuweze kuhusisha serikali kuambia kuna sehemu fulani kuna tatizo fulani, ili waweze kupata msaada unaohitajika. Na kama vyote hivyo haviwezekani, tulisema wakianza fujo sehemu, watu wakimbilie kwenye mapolisi, kwa sababu hatuna sehemu nyingine ya kuweza kwenda kukimbilia, watu wakimbilie kwenye polisi. Katika meseji yetu kwenye hiyo barua tumeandika ya SAROF, tumesema wakimbizi sisi tuko kategori mbili za wageni. Kuna wageni ambao wale wahamiaji walikuja kutafuta kazi, kuna wageni wale wanaitwa wakimbizi. Sisi wengi wetu wakiwa wakimbizi hatuwezi kujirudisha kwenda kwenye balozi, ubalozi wetu wa kujiandikisha kurudi nyumbani. Hiyo itakuwa ni tumekeuka sheria ya nchi na sheria ya Umoja wa Mataifa. Kinachotakiwa ni kufanya nini? Ni kwenda kujiorozesha kwa UNHCR kama unataka kurudi. Na watu wa Kivu kwa mfano, wale ambao wanaotokea sehemu za Kongo hawawezi kurudishwa, labda kama una ndugu yako Lubumbashi au Kinshasa au sehemu zingine ambako wanaweza akakurudisha, lakini kama ukiwa mtu wa kutoka Kivu, North Kivu, hawawezi ukarudishwa nyumbani. Kwa hiyo hiyo ndo machache tu naweza kuambia wandugu zetu na sisi wenyewe kwamba tuwe angalifu, tusikuwe na toka toka nje bila sababu yoyote, tuangalie mpaka upepo gisi utakavyoendelea. Lakini vile vile tunaendelea kuongea na serikali, tunaendelea kuongea na UNHCR kuweza kuweka pressure ili waweze kupata suluhisho kwa yale ambayo yanaendelea kwa ndugu zetu walioko Durban, vile vile na sisi ambao wako hapa Gauteng, licha kwamba hatujapata maafa zaidi, lakini tuna hiyo wasiwasi wa kuweza ya kuja kupigwa au kuja kufukuzwa manyumbani kama walivyofanya huko Rosettenville huko hapo jana. Na watu wengi tusishangae sana, watu wengi wanaondoka, wengi wakiwa labda wa Zimbabwe, wa Malawi, wa Mozambiki, watu ambao wako katika nchi za kando kando na South Africa. Hiyo ndio kifupi tu ambayo naweza kaongea kwa sasa hivi, ndugu Abedi.
Na mengi tayari umedondoa na ni kama umeshajibu maswali yangu ambayo nilikuwa nimeandaa ndani ya dondo hii ambayo umetoka kuidondoa. Tatizo tayari liko mezani. Nikuulize swali la mwisho. Unadhani nini kinahitajika kufanyika kwa sasa ili haya yote ambayo tunayashuhudia yaweze kumalizika?
Ndugu Abedi, tukiangalia sidhani kwamba jambo hili linaweza kumalizika haraka. Kama viongozi wa wakimbizi, kwa upande wa wakimbizi na jamii langu kama jamii la Wabembe hapa nchini, vile vile mmoja wa viongozi wa jamii la Wakongomani South Africa, tunaendelea kugonga milango na kuweza kutafuta suluhisho pamoja. Lakini tukiangalia namna vitu hivi vilianza, sio kwamba vimeanza jana. Kumbuka mwaka jana walianza kuwazuia watu kwenye mahospitali. Serikali ilikuwa bado ipo, haikufanya chochote mpaka pale sisi watu wa SAROF, Southern Africa Refugee Organization Forum, tulienda tukapeleka serikali mahakamani kwa sababu ya kuona uchungu, licha kwamba hatuna pesa. Tuliona uchungu wa kuona ndugu zetu, mtu ameenda hospitali apate huduma apate tiba, huduma tiba, lakini watu wanamfukuza kusema kwamba kwa sababu huyu mtu ni mgeni, bila kujali kwamba kuna wageni wale wageni haramu na kuna wageni wale ambao tunaita wakimbizi, na wengi wetu wakiwa wakimbizi wenyewe hawajali serikali ya kufanya chochote, lakini tuliamua tu risk maisha yetu vile vile pia twende tufungue mashtaka kwa serikali, na tukafungua mashtaka kotini, na kweli koti iliwaambia kwamba hawawezi, hawana ruhusa yoyote ya kuweza kuzuia watu kwenye hospitali au shule. Ila baada ya hapo Disemba ya mwaka huu, mambo hayo ya mwaka jana, mambo hayo yaliendelea kwenda kuzuia watoto kule Addington. Tuliona mambo hayo yaliendelea hata kwenye shule zingine hapa Gauteng na hospitali zingine Pretoria, Johannesburg, tuliona watu walikuwa wakizuiliwa. Inamaanisha serikali haijali zaidi na inaogopa vitu viwili: moja, presha ya nchi zingine za nje; pili, presha ambayo iko nayo hapa kwa sababu ya maandalizi ya uchaguzi. Na chama chochote kile ambacho hakitaongelea kuondolewa kwa wageni, hicho sidhani kama kinaweza kupata hata kura za watu wenyewe kuweza kupata fursa ya kuongoza katika serikali za mitaa. Na hiyo ndio uoga zaidi serikali ambayo inayo na wafanyasiasa wengine kusema wazi wazi kwamba wale wanavyofanya hivi sio katika sheria za nchi, hawaheshimu sheria za nchi, hata kwamba wenyewe wanasema kwamba wanataka sheria zao za nchi ziheshimike, ila wenyewe tena wanavunja sheria za nchi ambao wanasema sheria zenyewe ziheshimike. Nini tunaweza kafanya kwa long term solution? Tuna propose kwamba sisi wa SAROF, Southern Africa Refugee Organization Forum, tulisema miaka mingi huko nyuma, tulisema lazima wafungulie wakimbizi kambi, kwa sababu maisha ya kuishi katika miji watu hawa hawapendi watu waishi pamoja. Kwa hiyo acha waweke wakimbizi kwenye makambi. Yule ambaye ataamua kwamba aishi katika miji aendelee kuishi katika miji, na wale ambao watakuwa na uwezo wa kuweza kuishi katika miji waende wakaishi kambini, kwa sababu kumbuka, ndugu Abedi, sasa hivi watu wengi wamepoteza makazi, watu hawana uwezo tena wa kuweza kuuzisha barabarani, na maisha ya hapa ni kujilipia kodi, kununua chakula peke yako. Sasa tukiendelea watu waishi katika hii mazingira kama haya, ni lazima watu watakimbia bila kufukuzwa na mtu. Watu watakimbia bila kufukuzwa na mtu. Sasa kama serikali inataka kwamba watu wasitoke, wakimbizi hasa naongelea hilo, ni wakufungulia kambi, waishi katika kambi. Wale ambao wataweza kuishi miji kwenye miji mikuu waende kuishi kambini, na hilo ndio tunaloomba zaidi. Lakini serikali inasema kwamba wenyewe kuwafungulia watu kambi itakuwa kama ni jambo la kutokuheshimia haki za watu, lakini haki za binadamu zitaheshimiwaje kwamba kipindi watu wanaendelea kupigwa, watu wanauliwa na bila serikali kuongea lolote? Hiyo ndio tunaona kwamba ni bora watu waweze kuwekwa makambini. Na tunaendelea na hiyo engagement na watu wa UNHCR, licha kwamba hawakuwa hawapendi kusikia jambo hili, lakini kwa sababu hali yenyewe kwenye inaonyesha kwamba hatuwezi kuficha tena mambo, kuongelea mambo yote wazi. Wanasema hawataki kambi, lakini watu sasa hivi wanahitaji kambi. Sasa ni wenyewe sasa kuchagua lipi wataendelea na sera ambazo hazisaidishi watu, au wataendelea wataheshimisha yale ambao watu wanaomba kwa sasa. Watu wanaomba wawekwe katika makambi kama itawezekana, na kama itawezekana basi wachukue jukumu za kuwalipia manyumba na kuwanunulia chakula. Hizo ndo vitu ambavyo tunaweza kama ni. Pili, ndugu Abedi, tunaweza tukaongea yote. Kuna mambo ambayo wananchi wanayoongelea hatuwezi kuyalaumu yote. Kuna mambo ambayo wale wanaongea ni ya kweli. Kuna Ufisadi ambao upo, kuna watu wanafanya mambo ya ujambazi hapa, wageni wakiwemo na wa South Africa wakiwemo. Kwa hiyo ni lazima watu wakae chini kwenye meza moja na kujaribu kutafuta suluhisho. Kuuana, kumfukuza mtu haitaleta suluhisho yoyote, kwa sababu kumbuka, wageni ambao wako hapa wananchi ndio vile vile, na kuna wa South Africa wengine wanafanya biashara katika nchi zingine. Labda wa South Africa wengine, nchi zingine za Afrika zitakuja kufunga hata nani zao, kusema nao tunaona kwamba South Africa inaendelea kuwatesa watu wetu, basi tunafunga njia za kufanya biashara na South Africa, na wenyewe watapata shida kiuchumi, njia moja au njia nyingine. Lakini hilo sio jambo ambalo tunaweza kahisi kama Waafrika. Tunaomba watu wote watumike kwa pamoja, ila wajue kwamba maongezi ndio yanaleta suluhisho, sio kwamba watu kuleta vurugu na kuwapiga wengine au kuwafukuza watu wengine. Ni maongezi ndio yanaleta suluhisho.
Ni Shomari Karabe ambaye nimefanya naye mahojiano hivi punde, na huu ndio mwisho wa habari zetu kutoka JCTV Johannesburg, Afrika Kusini. Naitwa Abedi Jean de la Croix. Kwa heri kwa leo.